DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba. Kwanza ni muhtasari wake. Vifaru vya kijeshi vya Israel vyaendeleza mashambulizi katika mji wa Rafah huko kusini mwa Gaza. Rais Xi Jinping amemwambia mwenzake wa Misri Abdel Fattah al-Sisi China inasikitishwa na hali mbaya ya Gaza. Na Iran yasema Saudi Arabia imewafukuza waandishi wake sita wa habari wa televisheni ya taifa waliokwenda kuripoti kuhusu ibada ya hija huko Maka. Habari kamili. Cairo. Vifaru vya Israel vimeendelea kushambulia katika mji wa Rafah kwa siku ya pili leo na kukaidi uamuzi uliotolewa na mahakama ya kimataifa ulioitaka nchi hiyo isitishe hatua ya kushambulia mji huo wa kusini mwa Gaza. Israel imeendeleza mashambulizi hayo leo baada ya Marekani kusema hatua zinazochukuliwa na Israel hazijafikia operesheni kubwa za kijeshi katika mji huo. Marekani ilitahadharisha Israel kuepuka kufanya mashambulizi makubwa. Jana ni mara ya kwanza Israel kupeleka vifaru katikati mwa mji wa Rafah licha ya mahakama ya kimataifa inayosimamia haki iliyoko nchini Uholanzi kuitaka isitishe mashambulizi kwenye mji huo. Wakazi wa Rafah wamesema vifaru hivyo vya kijeshi vya Israel viliingia hadi magharibi mwa mji huo kabla ya kuelekea kwenye eneo la usalama lililoko karibu na mpaka na Misri. Beijing. Kituo cha habari cha taifa nchini China kimeripoti kwamba Rais Xi Jinping amemwambia mwenzake wa Misri Abdel Fattah El-Sisi kwamba China inasikitishwa sana na hali mbaya inayoshuhudiwa ukanda wa Gaza. China imewaalika rais huyo wa Misri pamoja na viongozi wengine wa mataifa ya Kiarabu mjini Beijing kwa mazungumzo ambayo yanalenga kuimarisha msimamo wa pamoja kati ya pande hizo mbili kuelekea hatua ya kutafuta makubaliano ya amani kati ya Israel na kundi la Hamas. Misri pamoja na Qatar na Marekani zimekuwa kwa miezi zikihusika kwenye mazungumzo ya kutafuta amani ya kudumu baina ya pande hizo mbili. Rais Xi kesho anatarajiwa kutoa hotuba yake muhimu kwa mataifa hayo ya Kiarabu. China imekuwa na mahusiano mazuri na Israel lakini imekuwa ikiunga mkono juhudi za Wapalestina kwa miongo na imekuwa ikipigia upatu mgogoro wa Israel na Palestina utatuliwe kwa suluhu ya kuundwa madola mawili yatakayoishi bega kwa bega. Barcelona. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amekutana mjini Madrid na Waziri Mkuu wa mamlaka ya Wapalestina Muhammad Mustafa na maafisa wa ngazi za juu kutoka mataifa Mashariki ya Kati baada ya nchi hiyo na Ireland pamoja na Norway kuitambua Palestina kama dola huru. Waziri Mkuu wa Palestina aliyoko Madrid pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia, waziri mkuu wa Qatar na mwenyekiti wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Nchi za Kiislamu ameishukuru serikali ya Uhispania kwa niaba ya Wapalestina kwa hatua walioichukua.
We welcome Spain's recognition of the state of Palestine.
Tunakaribisha hatua iliyochukuliwa na Uhispania ya kulitambua dola la Palestina.
This recognition strengthens our resolve to continue our struggle for a just and lasting peace.
Hatua hii inatupa nguvu kuendelea na mapambano ya kudai haki na amani ya kudumu.
Rafah is testing the world.
Rafah ni suala linaloiweka kwenye mtihani dunia.
Let's not fail Rafah. Let's not fail Rafah.
Tusiibwage Rafah, tusiibwage Palestina.
Let's not fail Palestine.
Idumu Uhispania, idumu Palestina.
Long live Spain. Live Spain. Long live Palestine.
Hatua ya mataifa matatu ya kuitambua Palestina kama dola huru iliyotangazwa jana rasmi imekosolewa na Israel. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Fox nchini Uhispania, Santiago Abascal ameshambuliwa leo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza Jerusalem ambako amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Katika mazungumzo yao alilaani hatua ya serikali ya nchi yake ya kuitambua Palestina kama dola huru. Serikali mjini Madrid imemtuhumu mwanasiasa huyo kwa kuchochea vita. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka DW Bonn. Dubai. Iran leo imesema Saudi Arabia imewafukuza wafanyakazi sita wa kituo cha televisheni ya taifa ya Iran baada ya kuwashikilia kizuizini kwa takriban wiki moja nchini humo kuelekea ibada ya Haji.
Kituo cha televisheni cha Iran kimesema waandishi wake hao walikwenda Saudi Arabia kuripoti shughuli za ibada ya Hajj. Saudi Arabia haikutoa tamko lolote la haraka kukiri juu ya kutokea tukio hilo ambalo linashuhudiwa mwaka mmoja baada ya mataifa hayo mawili kufikia makubaliano ya ushirikiano yaliyosimamiwa na China. Hata hivyo, kumekuweko mivutano kwa miongo kadhaa kati ya Saudi Arabia inayotawaliwa na madhehebu ya Suni na Iran inayoongozwa na Washia kuhusiana na maeneo matakatifu yaliyoko Saudi Arabia na hasa katika kipindi cha kuelekea ibada kubwa kwa Waislamu ya Hajj. Ibada hiyo mwaka huu inatarajiwa kuanza rasmi tarehe 14 ya mwezi Juni. Chisinau. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Moldova leo ambako atakutana kwa mazungumzo na rais wa nchi hiyo Maia Sandu. Ziara hiyo inalenga kuonyesha uungaji mkono wa Marekani wa mataifa washirika wake wa magharibi katika wakati ambapo wasiwasi unaongezeka kuhusu kuongezeka kwa nguvu za Urusi kwengineko. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka DW Bonn.